Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Sallam SK. Sasa Sallam SK bwana amezungumza issue ambayo inahusiana na show ya mtu mzima Diamond Platinumz. Ametoboa siri. Na hii bwana imetokana na kwamba tumeona sasa hivi bwana kidogo kwenye upande wa show Diamond Platinumz, show zake, idadi ya show ambazo Diamond anafanya imepungua kupitiliza. Tuseme tu ule ukweli, kama wewe ni mdau wa mziki na unafuatilia vitu deeply, basi utakuwa unafahamu au utakuwa umesha notice. Utakuwa ushatambua kabisa kwamba show za Diamond Platinumz sasa hivi zimepungua sana. Na hii bwana ina watu wengi sana walikuwa wanajiuliza ni kwa sababu Diamond sasa hivi labda ile demand yake kwenda kuperform sehemu tofauti tofauti imeshuka, au jamaa ameshaanza kupotea au namna gani vipi? A trend tena kama vile ilivyokuwa hapo awali tulikuwa tunamuona alikuwa anafanya show huyu mwamba ndani ya mwaka anapiga show, yani ndani ya mwezi anaweza kufanya show hata nne, na hizo ni nje ya Tanzania. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa ndololo. Sasa kwa mujibu wa Sallam SK ameelezea hiyo issue. Nadhani hii pia imekuwa pressured na Harmonize kwamba amekuwa akifanya show kama mwezi huu amefanya show sio chini ya 4, na amefanya vizuri, yani amejaza kweli kweli. Ndani ya mwezi huu nadhani amefanya show zaidi ya 4. Bwana, na tatu zimefanyika ndani ya wiki moja kama unakumbuka vizuri, na zote zilikuwa bomba. Sasa kutokana na hilo ni kwamba akaulizwa wakati anafanya interview siku ya jana katika moja kati ya media redioni hapa Tanzania, akaulizwa kwamba Diamond Platinumz kwa nini sasa hivi bwana hafanyi show kama vile, na sasa hivi anatoza shilingi ngapi kwa show moja? Hapo ndipo mtu mzima Sallam SK akiwa kama manager au international manager wa Diamond Platinumz akalizungumzia hilo swala kiundani, akalidadavua kwamba bwana Diamond Platinumz bwana, kiasi cha fedha ambacho anatakiwa kulipwa kwa show za nje, sio za ndani, show za nje ya nchi ya Tanzania ni takriban milioni 230. Sasa milioni 230 bwana sio kitu kidogo. Milioni 230 sio kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo milioni 230 ni sawa sawa na takriban, tumepiga mahesabu hapa chap chap kwa sababu dola moja ni kama 2300, which means kwamba milioni 230 ni sawa sawa na dola 1000 za Kimarekani, yani 100K United Dollars. Hiyo ndo kiasi cha fedha ambacho Diamond anatakiwa kulipwa. Ni pesa nyingi kusema tu ule ukweli. Yani hiyo pesa unaweza kununua Lamborghini chap. Hiyo pesa unaweza kununua Lamborghini on the spot. Lakini hiyo ndo kiasi cha fedha ambacho Diamond Platinumz anatakiwa kulipwa akienda kupiga show nje ya nchi, yani international. Sasa hii issue bwana imekuja imeibua mjadala mwingine tena mzito. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Harmonize, hii ndio imekuwa sababu sasa kwamba show za Diamond zimepungua kutokana na hiyo sababu. Yani show za Diamond Platinumz zimepungua kutokana na kwamba sasa hivi anachaji fedha nyingi sana. Kwa hiyo ukiona sasa hivi afanye show ni kutokana na hicho kiasi kimekuwa ni kikubwa, na hiyo ni issue tu yani ya kukua yani wanakuza brand ya Diamond Platinumz. So ukiona wasanii wengine wanaenda kuperform basi ujue ni kwa sababu Diamond au anashindwa kuafford gharama yake. So hii kwa watu wengine wametafsiri kama vile ilikuwa ni dongo kwa Harmonize, kwamba Harmonize mnamuona anafanya show nyingi na vitu vingine kama hivyo, ni kwa sababu labda kiasi chake cha fedha ni kipo chini, yani ni bei rahisi. So Diamond afanye show nyingi kwa sababu chaji yake iko juu, yani yeye ni wa bei ghali. So hivyo ndivyo watu walivyo speculate, lakini all in all ni kwamba mtu mzima Sallam SK ameelezea kwamba Diamond Platinumz anachaji kiasi gani kwenda kupiga show.
Milioni 230.
Hiyo kwa ukimtaka Tanzania ama nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania. Tanzania lazima.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza. So hii pia imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba unaambiwa kwamba mwanamuziki Diamond Platinumz analipwa kiasi cha milioni 230 za Kitanzania kwa kila show moja pekee ambayo atakayofanya nje ya nchi ya Tanzania, kwa mujibu wa meneja au international manager wa Diamond Platinumz ambaye ni Sallam SK. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa watu wengi sana wanaona kwanza kabisa hiki kiasi ni kikubwa, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi sana kule Marekani wanalipwa elfu thelathini, elfu thelathini, thelathini, yani 30K dollars, yani ambayo ni sawa kama milioni 60 hivi za Kitanzania, 60 70. Umeona? Lakini Diamond kulipwa milioni mia moja, milioni $100,000 ambazo sana milioni kama 230, watu wanaona kama vile sio kweli. Lakini pia vile vile ukifuatilia kiundani zaidi, kuna baadhi ya wasanii wanalipwa fedha nyingi zaidi hata ya hiyo, kama vile wakina Burna Boy tumeona anafanya mambo makubwa kweli kweli, jamaa anapiga fedha nyingi kwa show moja ukilinganisha na status ambayo yuko nayo. So kwa sababu Burna Boy anafanya vitu vikubwa, lakini Diamond afanya vitu vikubwa kihivyo kulingana na hii fedha ambayo Sallam SK ameitaja. So tukicheki hapa baadhi ya comments, nataka tucheki hapa maoni ya wadau. Kuna mtu hapa anaitwa Shafii Mititima anasema kwamba hiyo ni editing, wanatudanganya. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, pesa ya Tanzania milioni 230 ni Kenya ni sana shilingi ngapi? Kuna mtu mwingine anasema bwana, wenzako wana B, yeye ana M. Okay, kuna mtu mwingine anasema haya bwana WCB mnajitahidi. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba hapo ni baada ya mgao wa kina Babu Tale, Fela na wengine, hebu tupe mchanganuo. Of course, hii pia ni point nyingine nzuri tu kwa sababu ukizingatia Diamond ana timu kubwa. Huyu jamaa ana timu kubwa. Akienda kupiga show sio sawa na Harmonize anavyoenda kupiga show, anasimama peke yake stejini, kwa hiyo mpunga wote anachukua yeye na kuwagawia tu mameneja na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Diamond bwana, anaendaga na madansa. Diamond anaenda na kuna mameneja huko anatakiwa wapewe pesa, kuna DJ, kuna watu kibao yani. Kwa hiyo ukija ukigawagawa, unakuta kweli gharama ni nyingi kweli kweli kwenye hizo fedha. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nifa Cosmetics anasema sasa kasema yeye tutajuaje sie hata akipiga bure. Kwa mtu mwingine anasema bwana Makonde hela hiyo atafanya show 10 ndio ataipata. Huyo anaitwa Icon Baby 5. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli meaning akija kuna akija meaning akija kuna atalipwa milioni 12 kwa show ipi yani bure kabisa. Huo ni uongo bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana I say haya jamaa wanatudanganya kweli kweli. Hivi huko mapromota nao pia mnawalipaga shilingi ngapi? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana imeshuka tena. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hiyo hela kila ndage ataifikia lini? Ameuliza hivyo. So kila mtu kiukweli amekuwa na maoni yake kuhusiana na hiyo issue, lakini sidhani kama ni kitu kibaya. Sio kitu kibaya sana kwa wenyewe kuamua kuweka hicho kiasi cha fedha kwa show moja na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all ni kwamba hicho ndo kiasi ambacho kwa mujibu wa meneja. Sasa hatujajua kwamba hatujawahi kupataga fursa kujua kwamba Harmonize yeye kwa show moja huaga analipwa shilingi ngapi. Bwana, hatujajua kiasi cha Harmonize, lakini meneja wa Diamond ameamua aweke wazi. Meneja wa Diamond Platinumz ameamua aweke wazi hicho kiasi cha fedha cha mtu mzima Diamond ni kiasi gani kwa show moja. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.